Kuwa kinyume na mapenzi yako maishani mwetu. Mioyo zetu tunafungua kwako na tunatangaza jioni ya leo, kama kuna jambo lolote ambalo shetani amepangia ili ya kwamba tusiweze kufanikiwa katika maombi, tunavunja mipango za adui, tunakondolea macho kila aina yote ya sauti ambayo shetani anaweza kuinua ili ya kwamba tusikuwe na connection. Jioni ya leo tunakataa every connection ya shetani katika jina la Yesu. Na jioni ya leo tunajiunganisha na neema yako, tunajiunganisha na uwepo wako, tunajiunganisha na neno lako. Utawale Bwana na utukuze jinsi upendavyo. Mikono zetu tumeinua na tunatangaza maombi yetu yakubalike, ibada yetu ikubalike, sifa zikubalike, kuabudu kukubalike. Mungu, hata sadaka ikubalike. Neno Bwana likaingie ndani yetu na tuwe watu tofauti kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Amen. Tumpigie Apostle makofi. Asante sana. Mungu akubariki sana Apostle kwa kutuongoza. Ni wakati mwingine ningependa kukaribisha kila mmoja katika nyumba ya Bwana. Sikia ukihimizika kwamba uko mahali ambapo panafaa. Tunapojiandaa kuingia katika kipindi cha maombi, ninamkaribisha tu kila mmoja tujiachilie mbele ya Bwana. Yuko hapa kutupokea, kusikia moyo wako, kupokea kutoka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Thank you, Jesus. So as we enter this moment of prayer, I would like us to turn to the book of Genesis. Tunataka kusoma kuhusu Jacob. Jacob, unaona kwamba alibaki peke yake. Jacob was left alone. And why was Jacob left alone? Because he wanted to have time with God. And Jacob wrestled with God because he knew that his relationship with God, the behind relationship with God, was not good. And he decided that I'll be left alone with my God. I want to wrestle with God in prayer. And here we are this evening. I want us to wrestle with God. We are not fighting our God, but we just want to wrestle with God in prayer. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yes, I want us to go before the Lord and have a conversation with God. And this week we are, as we all know, this is a week we are talking about the divine reconnection with God. And as we want to be reconnected to God, we want to go before the Lord with this prayer that God, you are reconnecting us back to you through this prayer, like Jacob did. Jacob wrestled with God because he was seeking forgiveness from God. Hallelujah. So let's just go before the Lord. Maybe there's something that is affecting your relationship with God. This is the moment. This is the moment to wrestle with God. This is the moment to talk to your God. Hallelujah. If there's something that is affecting the relationship, your relationship with God. Hallelujah. Let's go before the Lord and just speak. Maybe if there's something you feel in your heart that it might be affecting even your serving in the house of God. Tuombe mbele ya Mungu, twende mbele za Mungu, tumwambie kwamba God, here I am. Here I am, alone, not looking at any other person. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Father, we thank you. Father, we worship even this moment. Thank you, Jehovah, because you are our God in our lives. Thank you, Jehovah, because you've given us this moment to be in your house, Jehovah, to do nothing but just to worship you, God. To do nothing but just to give you the praise that you deserve. Father, we thank you, Jehovah, for you are always faithful in our lives. Thank you, my Father, because this is the day that you have made, that we shall rejoice and be glad in it. Father, we pray, O King of Glory. Here we are, Jehovah, ready to wrestle with you, my King. As Jacob did, Jehovah, he wanted to seek more of You, God. He wanted to seek more of your mercies, Jehovah. And this evening, God, we come before you, Jehovah, because we are seeking the divine reconnection, God. We pray, Jehovah, as we reach out to you, God, that you shall listen to our prayer, God. Father, we thank you and Father, we worship you. For there is none like you, King of glory. There's none like you, Jehovah God. Receive all glory, my Redeemer. Receive all glory, Jehovah. Asante Bwana, hakuna kama wewe. Pokea sifa jioni ya leo Bwana. Pokea sifa zetu Bwana. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetukuka Bwana, umetukuka katika sifa zetu Bwana. Umetukuka jioni ya leo Bwana. Asante Mungu wangu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Tunapokuita Baba jioni ya leo, ukaweze kuitika hata kwa watu wako Bwana. Wanapokutafuta Jehova, ukaweze kupatikana Mungu wangu. Asante maana wewe ni Mungu. Asante maana haubadiliki Jehova. Asante maana wewe ni Ebeneza. Asante Mungu wangu, tunapokuja mbele zako Baba, tukaweze kufunguka mbele katika maombi, tukaweze kufunguka katika mahitaji Bwana, tukaweze kukuona maishani mwetu Bwana. Asante maana wewe ni Ebeneza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Umetukuka ndani ya maisha yetu Bwana. Umetukuka hata katika nyumba hii Bwana. Asante Jehova, sema ni asante. Thank you, Jehovah God. Thank you, Jehovah God. Come on, child of God. You have 1,000 reasons to talk to God this evening. You have a million reasons to talk to God this evening. Hallelujah. Thank you, Jesus. Baba, tunakutukuza Baba, tunasema ni asante Bwana. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Tumeweza kuona mkono wako Bwana juu ya maisha yetu Mungu wangu. Tumeweza kuona ukuu wako ndani ya maisha yetu Bwana. Asante Mungu wangu. Asante Jehova, hakuna aliye kama wewe Bwana. As Jacob wrestled with you, God, he was seeking for your mercies, oh God. He was seeking for forgiveness, Jehovah, and that's why he decided to be left alone. Jehovah, here we come. As we are, Jehovah, asking for your mercies this evening, God. As Jacob was asking for your mercies, God, here I am, O King of Glory. Come on, church, we have 1,000 reasons. We need to call for God's mercies upon our lives. Hallelujah. Asante Mungu wangu, asante Baba. Unaweza Baba, unastahili ndani ya maisha yetu Jehova. Umetukuka Mungu wangu, umetukuka Bwana. Umetukuka ndani ya maisha yetu Bwana. Umetukuka ndani ya kanisa lako Bwana. Umetukuka ndani ya familia zetu Jehova. Hakika tumeona ukuu wako Bwana. Umetukuka ndani ya maisha yetu Jehova. Pokea sadaka za sifa Mungu wangu. Thank you, Jehovah God. There's none like you, my Father. Asante Mungu wangu, pokea sifa na utukufu. As you are seeking for your divine reconnection, Jehovah, this week, my Father, we are focusing on you, O King of Glory. Nothing else but God, focusing on you, Jehovah God. We call upon you, my Father. Asante Mungu wangu, asante Jehovah. Asante mtakatifu wa watakatifu Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Church, we are reading from the book of Genesis in the same mood of prayer. We are reading in the book of Genesis chapter 32 verse 26. Hallelujah. And he said, "Let me go, for the day breaks." But he said, "I will not let you go unless you bless me." Hallelujah. Jacob did not let God go. He persevered in prayer. Hallelujah. He did not want to let God go because he knew that in God he deserved everything that he wanted. He could not give up on God. And this evening we are not giving up on God. Hallelujah. Yes, as we go before the Lord, Before the Lord, we are not giving up. We are holding on to our God. Hallelujah. Despite whatever we are going through, we are not letting our God go. Hallelujah. So as we are talking to our God this evening, nataka tujiachilie mbele za Bwana ya kwamba Mungu hatutakuachilia unless you bless us this evening. Hallelujah. God, we are not letting you go unless you bless us this evening. Let us declare that prayer this evening that God, we are holding on that hope, that God, we are holding on your word, that God, we are holding on your promises. Hallelujah. Yes, let's speak to our God as Jacob told God that God, I'm not letting you go. Hallelujah. Unless you bless my life. God, I'm not letting you go. This is the day, my Father. This is the place, Jehovah, that I'm going to get my blessings. Father, I'm not letting you go. Jehovah, I'm not giving up, but I'm holding on you, Jehovah God. Hallelujah. Father, I'm holding upon you, Jehovah. I'm holding upon your promises, God. I'm holding upon your word. Jehovah, bless us this evening, oh God. We are calling upon your blessings, Jehovah God. Oh God, without your blessings, Jehovah, we cannot be reconnected to you, God. Hallelujah. Father, we call upon you, Jehovah, that you are going to give us blessings, my Father. In our lives, Jehovah, we are going to experience your blessings. In our church, Jehovah, we are going to experience your blessings, my Father. Father, we are not letting you go, Jehovah. Father, we are not letting you go, God, unless you bless us this evening, God. As a church, we are not letting you go, my Father. As a family, we are not letting you go, God. As you blessed Jacob, my Father, we are holding and we are calling upon your blessings, my God. Hallelujah, Father, we thank you, Jehovah God. Asante Mungu wangu kwa baraka zako kwa maisha yetu Baba. Asante maana umetubariki kiasi hiki Jehova. Asante Jehova, tunasema asante Baba. Hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Asante Jehova. Umetukuka ndani ya maisha yetu Bwana. Umetukuka ndani ya maisha yetu Mwokozi. Tunasema ni asante Mungu wangu. In the name of Jesus Christ, Father, receive glory and honor, God. Nasema ni asante maana unatenda Bwana. Sema ni asante maana baraka zako zatutosha Bwana. Baba, ukibariki hakuna wa kulaani Jehova. Baba, ukituinua hakuna wa kutushusha Jehova. Baba, ukitubariki Mungu wangu hakuna wa kutulaani Jehova. Nasema ni asante Baba yangu. Nasema ni asante Jehova. Unastahili Baba yetu katika maisha yetu. Thank you Jehovah God. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Asante Mungu wangu, asante Bwana, asante Mungu wangu. Asante Jehova, hata mahali hapa Baba umetukuka Mungu wangu. Asante Jehova, maana umetukuka hata katika nyumba yako Bwana. Hallelujah. We are not giving up on you, my God. You are holding despite the situations we are going through, despite, my Father, the circumstances we are in right now. Father, we are not giving up on you, Jehovah God. Hallelujah. Asante Mungu wangu, asante Bwana, maana wewe ni tegemeo letu na wewe ni tumaini letu Bwana. Nasema ni asante Jehova. Hallelujah. And in the same spirit of prayer, Jehovah God, you changed the identity of Jacob, Lord. You changed the name of Jacob to Israel, meaning an overcomer, Lord. Jacob was changed the name from Jacob to Israel. And we are praying this moment that God, may you change our identity, Jehovah Lord. May you change our name, O King of Glory. May you change our title, Jehovah God. May you change our story, O King of Glory. Thank you, Jehovah God. Asante Mungu wangu, maana unatubadilishia hata majina Jehova, yale majina tumeitwa Baba, unatubadilishia Mungu wangu. Asante Jehova. Hallelujah.
Chapter 32, verse 27. And so he said to him, Genesis 32, verse 27. So he said to him, "What is your name?" He said, "Jacob." And he said, "Your name shall no longer be called Jacob, but Israel, for you have struggled with God and with men and have prevailed. Then Jacob asked, saying, "Tell me your name, I pray." And he said, "Why is it that you ask about my name?" And he blessed him there. Hallelujah. Praise God. Child of God, this is the time we are asking God to change our identity. Hallelujah. God changed Jacob's name to Israel because he knew that Jacob was an overcomer. And that's our prayer this evening. The same names that we've been called, we are calling this our God to change that name, to change our stories, to change our titles, to change our identity. Hallelujah. Yes, just pray to God that God, are you tired with this kind of life you're living? Pray to God that God is going to change that life you're living in. The situation you are in right now, God is able to change that situation. Hallelujah. Yes, God is able to change any situation you are in. And that's why we are calling upon his name. That God, please change my name this evening. God, change my story this evening. We are praying for the divine reconnection. As we are calling for that divine reconnection, God, change my name that I may be divinely reconnected to you. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jehovah God, because you're changing our names this evening, God. Thank you, Jehovah God, because you're changing our identity, oh God. Hallelujah. Baba, unabadilisha majina zetu jioni ya leo Bwana. Baba, unabadilisha majina zetu jioni ya leo Jehova. Wale tumejulikana kama masikini, Bwana unabadilisha majina zetu. Hallelujah. Baba, tunakuita Mungu wangu. Baba, tunakuita Jehova. You are only God who can change someone's life this evening, God. You are only God who can change someone's situation, Jehovah God. Baba, tunakuita Jehova ndani ya maisha yetu Bwana. Could there be anything someone is struggling with, Jehovah God? We pray, my Father, change that situation, oh God. The same way you changed the Jacob's name to Israel. Hallelujah, Father, we pray. Baba, tunaomba Mungu wangu tubadilishe, Mungu wangu, badilisha yale majina mabaya. Unaweza badilisha yakawa mazuri jioni ya leo. Yale situation ambayo iko mbaya zaidi, Mungu wangu, unaweza geuza ikakuwa mzuri zaidi. Ile Mungu wangu imekuwa mabaya, Jehova, unaweza badilisha ikakuwa ushuhuda jioni ya leo. Asante Jehova. Asante Baba, tunakuachilia mbele zako, tujiachilia mbele zako jioni ya leo. Tujiachilia Jehova, muda uishie maisha yetu Bwana. Ingia ndani ya maisha yetu Jehova, ukaweze kutuchunguza Baba, ukaweze kutubadilisha Jehova. Kile kicho kibaya ambaye kina affect life yetu kwako Jehova, unaweza ukabadilisha Jehova, kikakuwa ushuhuda Mungu wangu. People are going through so many situations, oh God. We might be going through so much, Jehovah Lord. So much that can affect our relationship with you, God. But you can change. You are telling us, my Father, you are the only one who can change anything, God. Asante Jehova. Pokea sifa na utukufu Mungu wangu jioni ya leo. Umetukuka ndani ya maisha yetu Baba. Umetukuka ndani ya maisha yetu Bwana. Tunakuishia jioni ya leo Mungu wangu. Tunasema ni asante Jehova. Tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Tunasema ni asante Mungu wangu hata kwa matendo yako ndani ya maisha yetu Jehova. Unabaki kukuwa nguvu zetu Bwana. Tunaposhindwa Mungu wangu tunakuegemea Jehova. Maana tunajua kwako kuna tumaini Jehova. Tunaegemea kwako maana ndio tunaponya Jehova. Tunaegemea kwako Jehova maana tunapona Jehova. Kwako tunapata tumaini Mungu wangu. Asante Jehova. Pokea sifa na utukufu Jehova.
Jehovah. Wewama, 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 Ngai wewama, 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 Ngai wewama, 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 Ngai wewama, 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 Ngai wewama. Monene, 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 Ngai monene, monene. Hallelujah. Wehinya, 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 Ngai wehinya, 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 Ngai wehinya, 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 Ngai wehinya, wehinya, asante Jehova. Hallelujah. Moderu, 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 Ngai moderu,
Wewama, wewa, wewama, wewama, Ngai wewama, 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 Ngai wewa. Moderu, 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 Ngai we Moderu, moderu, Ngai monene, monene, nene, monene, monene, Ngai mo. Wewama, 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 Ngai we monene, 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 Ngai. Hallelujah. As we continue in the presence of the Lord, I want us to get another gear and go deeper into the presence of God, because we have been told that this week it's going to be a week to reconnect. It's going to be a week to command. Glory to God. To command things, and we know by the grace of God, anything that we are going to declare tonight, it is going to happen. Amen. Glory to God. I want to bless God because of the leading of the Holy Spirit, because we are on the right track. So I want us to continue praying as we accept the Spirit of God, as we accept the will of God tonight, because the Bible says, not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord, we are going to see mountains moved in our lives. Not by might, not by power, but by the Spirit of God, We are going to see something new happening in our lives. So tonight, I know you like where you are standing, but I wanted to be vigilant in the spirit. I wanted to start bringing things that needs to belong to you. I wanted to ask God, Lord, I need this in my life. I need this one. I don't want just to hear about it, but I want this to happen in my life. This year 2021, this is my season. This is my time. Not by might, not by power, but by the Spirit of God. Anything that has been of a mountain in your life, I want you to confront it and tell God today, this is the day that I want to see the hand of God work in my life in the name of Jesus. Child of God, I want you to just move around and begin to declare. I know you are so comfortable by where you are standing, but I want you to start asking God. Ningependa uweze kutembea na uweze kwanza kuomba kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba sio kwa nguvu, sio kwa uweza, lakini ni kwa ajili ya Roho wake Mtakatifu, ya kwamba unaenda kuona Mungu akibadilisha hali yako, unaenda kuona mfalme wa Bwana ukitukuka maishani mwako katika jina la Yesu. Kama vile Yakobo aliweza kukutana na mfalme na akasema sikuache, na hata leo hatuache Mungu wetu, leo hatuachani na yeye, tuko hapa kwa hapa ili abadilishe maisha yetu. Kama kuna chochote ambacho kinafaa kuwa katika maisha yako na unang'ang'ana kukipata, jioni ya leo ninatangaza ya kwamba na kinafunguka kwa jina la Yesu. Kama kuna chochote ambacho shetani alikuwa amefunga ya kwamba usiwahi kipata, jioni ya leo tunakifungua katika jina la Yesu. Tunafungua baraka, tunafungua pesa, tunafungua maono, tunafungua ndoto zilizofichwa katika jina la Yesu. Tunafungua zote katika jina la Yesu. Milango zilizofungwa tunazifungua jioni ya leo in the mighty name of Jesus. As we reconnect tonight, we are commanding, oh God, that heavens will respond to our prayers tonight in the mighty name of Jesus. Let your heavens, oh God, kiss the ground on our behalf in the name of Jesus. Tunatangaza jioni ya leo ya kwamba hakuna silaha ambayo shetani amepanga kinyume na maisha yetu itakayofanikiwa katika jina la Yesu. Mpendwa, ningependa uweze kuchukua nguvu na mamlaka, uweze kuvunja kila silaha, uweze kuvunja kila silaha, kila madhabahu ya kiukoo, kila madhabahu yanayoinuka kinyume na mapenzi yake Bwana katika maisha yako. Fungua sauti yako, weza kuvunja kila madhabahu. Hakuna silaha ambayo imeandikwa imepangwa kinyume na maisha yako itakayofanikiwa. Tunaleta chini ya nyayo zetu kila silaha, kila silaha, kila silaha katika maeneo zote tunazileta chini katika jina la Yesu. We are commanding under the sound of the word of God. We decree and declare tonight in the name of Jesus that we are overcoming every weapon in our lives in the name of Jesus. Chochote ambacho shetani alikusudia kufanya kinyume na maisha yetu, jioni ya leo tunatangaza ya kwamba hakuna silaha ambayo imepangwa kinyume na maisha yetu itakayofanikiwa katika jina la Yesu. Shetani, wewe tunajua mipango zako ya kwamba unakuja kuua, unakuja kuiba, unakuja kuharibu, lakini jioni ya leo tunakukondolea macho, tunakutangazia uondoke katika maisha yetu, ondoka katika jamii zetu. Mipango zako mibaya, kuua, kuiba na kuharibu, tunaharibu mipango zako katika jina la Yesu. Tonight we declare, this evening we declare, you will not disconnect us from the presence of God in the name of Jesus. Tunatangaza ya kwamba tunainua madhabahu yake Bwana katika jina la Yesu. Tunainua madhabahu yake Mungu katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kwamba shetani hautaharibu baraka zetu, hautaharibu maono yetu, hautaharibu mipango zetu. Chochote ambacho ulikuwa umechukua, tunanyakua, tunanyakua katika jina la Yesu. Tunanyakua baraka, tunanyakua kuendelea kwetu, tunanyakua maono, tunanyakua baraka, tunanyakua miujiza.
Jina la Yesu tunanyakua kilicho chetu in the mighty name of Jesus. Wapendwa, siwasikii mkiomba. Naomba nisikie sauti zenu, naomba msisikie sauti zenu, maana simba wa Yuda anapoguruma mapepo yanatoweka. Simba wa Yuda anapoguruma magonjwa yanakauka. Simba wa Yuda anapoguruma uchawi unashindwa. Simba wa Yuda anapoguruma umasikini unaondoka. Simba wa Yuda anapoguruma laana zinavunjika. Jioni ya leo tunavunja laana, tunavunja madhabahu yote ya kiukoo, yale yaliyosemwa kinyume na maisha yetu, yaliyosemwa kinyume na maendeleo yako, yaliyosemwa kinyume na maono yako, tunayavunja yote. Tunavunja mipango za adui, tunavunja mikakati zote katika jina la Yesu. Tunararua katiba ya shetani jioni ya leo, tunararua katiba ya shetani, tunararua mipangilio ya adui katika jina la Yesu. Pendo, ningependa uweze kurarua katiba ya shetani, katiba ya shetani. Kuna vitu shetani aliandika akaweka sahihi, akasema hautaendelea. Tunararua katiba hiyo kwa jina la Yesu. Tunararua hizo katiba zote katika jina la Yesu. Walikaa vikao wakasema hautaendelea. Tunararua vikao zao, tunabomoa vikao zao, tunatuma moto katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kwamba jioni ya leo ni jioni ya ushindi, ni jioni ya baraka. In the name of Jesus. Thank you, Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name, oh. How excellent is your name, Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, Lord. Is your name. How excellent is your name. Oh, come on, somebody tell him how excellent. How excellent is your name. How powerful is your name, oh Lord. How powerful. Do you know that he is so powerful? How powerful is your name? Powerful. Oh Lord. How powerful. How powerful is your name? How powerful is your name, Lord? How powerful is your name? Oh, how marvelous is your name, oh Lord. How marvelous, marvelous is your name. Do you know that he is so marvelous? How marvelous is your name. How marvelous is your name. How marvelous is your name. Oh Lord, how marvelous. How marvelous is your name. How marvelous is your name, Lord. Is your name. Oh Lord, how excellent is your name. Hallelujah. How excellent is your name, Lord. How excellent is your name, Lord. I can't hear you say how excellent is your name, Lord. I can't hear somebody call him excellent. How excellent is your name. Oh
Baba, ni wewe tunayetegemea Bwana.
Naomba mapenzi yako yakatendwe maishani mwangu Bwana, katika jina la Yesu.
We look unto you, O God. We look unto you, O God. Father God, we look unto you, O God.
Bwana, ninajifungua, ninajifungua Bwana, uweze kunitembelea, nitembelee jioni ya leo, nitembelee Bwana, kwa jina la Yesu.
Father God, we look unto thee, O God. And you alone, O God. And you and you alone, O God, my God. In the mighty name of Jesus. Our faith, O God. Oh my God, our faith is on you, O Lord. Our faith is on you, O God.
Thank you Lord.
In the mighty name of Jesus.
Thank you Lord.
Almighty God, mighty God. We raise our voices, O God, my God, unto thee.
Tembelee Bwana,
We raise our voices, O Lord, unto you.
tutembelee Bwana.
In the mighty name of Jesus, Son of the living God. We need you, Lord.
Asante Bwana.
We need your Father. We need your Lord. We need your visitation, O God, my God, tonight, O God.
Thank you Lord.
In the mighty name of Jesus. Almighty God, mighty God, mighty God. We need your grace, O God.
Hallelujah.
We need your grace, O God, my God.
Yes Lord.
We need your grace, O God, my God. In the mighty name of Jesus. Almighty God, mighty God, mighty God.
Thank you Lord.
You are glorious and gracious, O Lord. Mighty Father, mighty God, mighty God.
Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Bwana,
Oh,